Bismillahi Rahmani Rahim. Assalamu alaikum, vipi hali zenu? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika beef tacos, tacos za nyama ya kusaga. Hiki chakula ni kizuri sana, ni kitamu sana, na vile Ramadhani insha Allah inakaribia, hivyo utahitaji hii recipe kwa ajili ya Ramadhani, lakini hata mwezi wa kula mchana ni kizuri sana. Kwa kuanza hapa nina unga wa ngano vikombe 3, nitaweka chumvi kijiko kimoja, halafu nitaweka baking powder nusu kijiko, utachanganya vizuri. Baada ya hapo nitaweka mafuta ya kupikia vijiko 4. Baada ya kuweka mafuta ya kupikia, chukua muda wako, fikicha unga wako mpaka mafuta na unga uchanganyike vizuri, mpaka unahisi ukishika unga hivi unafanyika donge. Baada ya hapo, hapa nina maji ya uvuguvugu, maji lazima yawe ya uvuguvugu. Nitatia kidogo kidogo mpaka nipate donge kamili. Maji haya ni kikombe kimoja, lakini pia nitaongeza na kidogo kama haya. Sasa naona haya ni mengine kidogo nimeongeza. Utakanda unga wako kwa muda wa dakika 5 mpaka 7. Na pia jitahidi usiurovye, jitahidi unga wako usiurovye, uwe mgumu mgumu. Lakini pia ningependa kuwakumbusha wale wote ambao hawaja subscribe na kuombeni musubscribe, na kama tayari umesha subscribe asante sana. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kucomment kwenye video, ni muhimu sana kucomment na kulike, lakini pia kushare na wale wapendao ili na wao waweze kujipatia resipi nzuri hii na kupika siku ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya hapo utauacha unga wako kwa dakika 10 upumzike, na baada ya dakika 10 sasa utakata vidonge vidogo vidogo sana, kwa sababu tacos zinakuwa ndogo ndogo, hivyo utavikata vidogo vidogo kama hivyo tunavyoona hapo kwenye video. Na baada ya kumaliza kuvikata sasa utavifanya viduara kama hivyo, na pia utaviacha tena kwa dakika nyingine 10 ili viweze tena kupumzika. Na baada ya dakika 10 sasa utachukua kidonge kimoja kimoja, sasa tutasukuma ili tuanze kuchoma. Na kama pengine wakati wa kukanda unga wako uliroa, kwa hiyo hapa wakati wa kusukuma unaweza ukaweka unga chini ili kupa wepesi wakati wa kusukuma. Ila kama mkato wako, unga wako ulikuwa ni mgumu tu, unasukumika bila kuweka unga. Lakini ukitaka kuweka unga hamna shida, unaweka unga. Na utaweka pan kwenye moto, moto uwe wa size ya kati, medium heat. Halafu baada ya kukusukuma jitahidi upate kiduara kama hivyo. Baada ya kusukuma utaenda kuweka pani yako, hatuweki mafuta, utachoma hivyo hivyo. Na ukiona imeanza kufanya vibofu, vibabobabo, hiyo inamaanisha tayari. Utageuza upande wa pili na utapika upande wa pili mpaka ukipata rangi nzuri kama hii, utatoa na kuchoma vimkate vyako vingine vyote hadi umalize. Ukiwa unachoma kimoja huku unaendelea kusukuma, unachoma kimoja huku unaendelea kusukuma, kama vile unavyopika mikate ya kusukuma. Utachoma vimkate vyako vyote mpaka umalize, na baada ya kumaliza mikate yako itakuwa kama hivi. Utaiweka pembeni na kuendelea na step nyingine. Step inayofuata utachukua tena pani yako, utaweka mafuta ya kula vijiko 2 mpaka 3. Baada ya hapo utachukua kimkate chako kimoja kimoja au hata viwili au hapa vitatu, inategemea na ukubwa wa pani yako. Utakitia halafu utakikunja. Hapa sasa ndo tunatengeneza ile shape ya taco yenyewe. Unakikunja kama hivyo, unakididimiza mpaka upate rangi ya gold nzuri kama hiyo, halafu unakitoa. Unaweza ukaikata vitatu vitatu, vinne. Ukikiweka hapo usikiache sana, kiweke dakika kidogo, yani sekunde tu, halafu kikunje. Ukikiacha sana kitakuwa hakikunjuki, kitakatika. Na hapo wakati wa kuchoma hapa inategemea, ukitaka iwe crunch sana basi ongeza mafuta. La ukitaka isiwe crunch sana utaweka tu mafuta kama hivyo vijiko 2 3. Na utafanya hivyo mikate yako yote mpaka upate shape ya tacos kama hivi. Baada ya hapo Utaiweka pembeni sasa ili kuendelea na steps nyingine. Step inayofuata sasa, utachukua pani yako utaweka motoni, halafu utatia mafuta vijiko 2, halafu utaweka kitunguu maji ulichokikatakata, utakipika kwa dakika 2. Tacos zetu za leo ni za nyama ya kusaga. Mimi tayari nyama yangu nilishaipika. La kama nyama yako hujaipika, hapa baada ya kuweka vitunguu utaweka nyama before kuweka hii tomato paste. Utaweka nyama kwanza, utatia na spices zako, utaipika mpaka ikishakauka maji ndo utakuja kutia hii tomato paste. Mimi nyama yangu hii ni left over, ni kiporo kilibakia ndio natumia, kwa hiyo tayari imeshapikika. Nyama yangu hii nilipika sambusa hii hapa. Ila wewe kama nilivyosema, ikiwa nyama yako bado mbichi, baada ya kukaanga kitunguu chako kwa dakika 2, utaweka nyama pamoja na spices zako zote. Baada ya hapo ndiyo utafatia na tomato paste. Nadhani tumefahamiana, ila kama hujafahamu niulize kwenye comment section, nitakuelekeza vizuri. Na unapotia tomato paste, halafu utaweka na chumvi. Baada ya kuweka chumvi, utaweka nyama yako na utaipika hapa tena kwa dakika 2 na nyama yako itakuwa tayari. Mie hii nyama yangu ilibakia katika sambusa. Baada ya kumaliza nyama, sasa hapa nina kitunguu maji nimekikata vipande vidogo vidogo pamoja na tungule, nitachanganya vizuri. Baada ya hapo sasa nimeongeza chumvi. Baada ya kuweka chumvi nitaweka limau ama ndimu. Hakikisha umetoa kokwa ili isije ikaingia kokwa. Na baada ya kumaliza hapo sasa kila kitu chetu kipo tayari. Tuna nyama, tuna taco bread zetu, tuna salad ile pamoja tutaongeza na lettuce. Kwa kwanza mimi nitaanza kuweka lettuce. Kwenye kupanga hapa hakuna process maalum, unaweza kuweka vyovyote unavyopenda. Ila mimi nimeanza kuweka na hiyo lettuce salad, baadaye nikaja na nyama. Baada ya hapo ya nyama nimekuja na hii kachumbari. Hii kachumbari ni muhimu sana ikolee ndimu. Kindimu kichapuke kabisa ndio utaupata ule utamu. Na baada ya hapo utaweka na utaserve na tayari beef tacos zako zitakuwa tayari. Asanteni sana, ni matumaini yangu mumeenjoy na mumefahamu. Kama hujafahamu niulize hapo kwenye comment section, mimi nitakujibu. Lakini pia usisahau kulike video pamoja na kucomment. Bye.